Baba Levo amemchana Rayvanny kwamba siku hizi amekuwa anamchukia baada tu ya kuanza kupata vijisenti. Yaani Baba Levo baada ya kuanza kupata hela, Rayvanny ndio ameongeza chuki. Zamani alikuwa akimpenda kwa sababu Baba Levo alikuwa hana hela. So ameandika, mdogo wangu Rayvanny alikuwaga zamani ananipenda wakati sina hela, siku hizi ananiona kama adui. Kwenye caption ameongeza kwamba tangu amejua nina vijisenti benki, basi ananichekea kisabuni tu. Alitaka niendelee kuwa kapuku nisiyejielewa. Siposti tena nyumba maana chuki zitanimaliza. Nina ngoma naye kaizuia miaka miwili hataki itoke. Acha kesho nitoe goma langu homeboy. So anasema kwamba Rayvanny ni kama anamletea chuki baada ya Baba Levo kuanza kuonekana na pesa, maisha mazuri, na anajenga jengo lake gorofa ambalo anasema limegharimu bilioni ngapi, nafikiri ni hela nyingi sana alizitaja. Unajua tena maneno ya Baba Levo muda mwingine anaongeza sana chumvi, lakini ni bonge moja la mansion ambalo analijenga. So anasema Vanny Boy ni kama hapendi mafanikio ya Baba Levo kwa hiki ambacho Baba Levo anakiandika. Ndio maana anasema kwamba ataacha kupost hilo jumba lake kwa sababu ni kama linamletea chuki kwa watu. Lakini pia anasema kuna ngoma ambayo amefanya muda mrefu, miaka miwili sasa hivi, Rayvanny amekuwa akiizuia isitoke. Ni ngoma ya Baba Levo ambayo amemshirikisha Vanny Boy. So ndo hivyo, Baba Levo bwana sio mtu wa kumwamini sana muda mwingine. Inawezekana kweli kile anachokisema, lakini usifikiri kwamba na yeye anaweza kafuga chuki. Leo anaweza kaandika hivi alafu kesho kamkuta anacheka na Rayvanny. Kwa hiyo ni kweli anachokisema inawezekana kipo hivyo, lakini usishangae kuona kesho na kesho kutwa wako na Rayvanny wanacheka na maisha yanaendelea, kwa sababu hii sio mara ya kwanza Baba Levo kumchana Rayvanny. Kuna siku alimwandikia na roho mbaya sana wewe, mambo mengi sana. Baada ya hapo siku mbili mbele wakaonekana wako pamoja tena na maisha yako fresh tu, au sio? So ndio hivyo, una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.